Na ndio maana mwenye haki akiishi kwa haki kikamilifu hatapungukiwa wala hatachwa. Atashibishwa na Mungu, ili mradi kama nilivyosema amtambue Mungu ni nani kwake, alafu aanze kuishi kama atakavyo kikamilifu. Siri ya kufanikiwa katika maisha yako na kuokoa uhai wako, mtangulize Mungu kwanza. Nasema tena, mtangulize Mungu kwanza katika maisha yako yote ya kukaa hapa duniani. Ukitaka kufanikiwa, mweke Mungu mbele yako kwanza. Mtangulize Mungu kwanza. Lolote unalofanya duniani, mtangulize Mungu kwanza. Anze Mungu kwanza. Yesu anazungumza, ni mchungaji mwema, na mchungaji mwema hujitoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Anasema mchungaji mwema awatoapo kondoo kwenye zizi lake huwatangulia, alafu kondoo humfuata. Kwa nini? Kwa sababu mchungaji anajua anapeleka kondoo wapi kuna malisho. Hawatangulizi kondoo mbele. Huyu ni mchungaji mwema. Kwa nini hawatangulia? Kuna sababu nyingi, tunaweza kuzisema chache. Moja, ndio anajua uelekeo, huko kuna uelekeo kuna nini. Anawapeleka wakale majani, wapi majani mazuri yapo. Anawatangulia wapi maji watakunywa, huko nakokwenda kuna usalama gani. Kwa na sababu. Kwa nini hawatangulia? Hawajui kuliko salama, yeye ndiye anayejua. Kwa nini muombe Mungu kabla, tena kwa dhati, kabla sijaanza mambo yangu? Kwa sababu Mungu ndiye anayejua jambo sahihi la mimi kulifanya na kwa kiwango gani. Yeye ndiye anayejua siri ya kufanikiwa kwangu na nani anayezuia na nitamshindaje. Kwa akitangulia, akinapoanza kunielekeza, ananifahamu ninayetaka hiki, ananijua uwezo wangu na jinsi ambavyo nimejipanga kwamba nitaweza au nitashindwa. Kwa kama baba atanielekeza kinachonifaa ambacho naweza, ndio maana mtanguliza Mungu, nataka kufanya 1 2 3. Je, ni sahihi kwako? Au nionyeshe kinachonifaa? Mungu atafunua. Na hii hutokea unapokuwa umejenga ufahamu, umejenga ushirika na Mungu wa mazungumzo mnakuwa nayo mara kwa mara, uzoefu mlionao pamoja na Mungu. Ndio maana utajenga tabia ya kuto kufanya jambo kabla Mungu kwanza. Mungu kwanza. Mtafute Mungu kwanza. Unatafuta sana mambo yako, lakini hujamtafuta Mungu. Unahangaika sana kwa mambo mengine ya kidunia, lakini Mungu hujampata kwanza. Utahangaika sana. Yesu alikataa, alisema ni nani kati yenu mwenye uwezo wa kujisumbua hata akajijaza kiganja kimoja? Nani? Hayupo. Hayupo. Akamwambia tafuta kwanza. Akaeleza, anaeleza siri. Siri ni nini kwanza? Yuko mwingine alitanguliza uwezo wake, anaitwa Petro. Alikuwa amezoea kwenda kuvua kila siku.
Sasa Mungu akasema ngoja ajue kwamba yuko aliyeumba. Usiku mmoja alivua, alihangaika, ujuzi wake wote uka collapse. Akashindwa, hakupata hata dagaa. Mwisho asubuhi akaanza kuosha nyavu zake. Yesu anatokea, nipe chombo chako nihubiri mkutano. Petro akaona sasa hapa hata kukataa haina maana, kwanza mchana, afu nimetumia hakuna kitu. Chukua bwana, sogeza basi. Akamsogezea, haya bwana, hubiri. Alipohubiri ndipo napata direction, mwongozo. Unataka kuvua Petro, tweka kilindini, ushushe nyavu zako kavue samaki. Akajaribu, hapana. Anaanza kutumia akili ya uzoefu wa kidunia. Unajua mimi ni mtaalamu sana kuvua samaki, ndio. Sasa mbona hujavua kama mtaalamu? Una chochote kwenye nyavu hizo? Hamna. Tweka kilindini. Mwisho Petro baada ya mabishano, kwa neno lako nitazishusha nyavu. Ni kama vile anasema nione kama itatokea. Maandiko yanasema aliposhusha nyavu zake wakapata samaki wengi, nyavu zikaanza kutaka kukatika. Na mwisho akaanza kuwapungia hata marafiki zake. Sijawahi kuona mvuvi anayevua samaki. Sijui nyie mliowahi kuvua samaki, kwamba anaweza kuvua samaki alafu akawaita na wenzi, alo, nyinyi huko mnaovua huko, njooni huku samaki wengi, njooni wagawie. Umewahi kusikia mvuvi? Si atawaambia msiwaambie, tuvue haraka, tumwambie siwaambie. Manake Mungu alitoa zaidi ya kutoa. Ukimtanguliza Mungu kwanza, utapata zaidi ya vile unavyohitaji, ili uwe na uwezo wa kuwagawia na wenye kuhitaji. Maana Mungu anasema nataka akupe zaidi kuliko uwezo wako.